Pamoja na kwamba najua tumeshirikisha sana watu katika utengenezaji wa hii mitaala, lakini si kila aliyeshiriki na aliyeleta maoni naweza kumuona. Kuja tu kuingia kwenye banda la taasisi ambayo wala haiko chini ya wizara yetu na kutuambia wamestadi vizuri, wameleta maoni na wameona maoni yao yamechukuliwa, kwa kweli jambo zuri sana. Nimefurahi sana. Na mabanda mengine kwa kweli yanavutia, lakini kama nilivyosema, mwakani tutaunganisha maonyesho mengine yote tunayofanya kama wizara, yatakuwa maonyesho moja tu ya Makisatu na haya. Alafu sasa Mheshimiwa Mbunge Husna Sekiboko alishatuambia na tumekubali tutaenda kuyafanyia Tanga. Uwezo wetu mkubwa sana wa kufundisha vijana katika vyuo vyetu vya ufundi hivi. Kazi kubwa kuliko zote sasa ni kuhakikisha kwamba tunatoa elimu bora na ambayo kwa kweli itawasaidia vijana kusonga mbele. Na namna pekee ya kufanya vile ni kuhakikisha kwamba kinachofundishwa na wanafunzi, tunachowafundisha wanafunzi wetu pale kinatokana kwa kweli na mahitaji ya wazalishaji wa bidhaa na wazalishaji wa huduma au walaji wa bidhaa na walaji wa huduma, ili tusiwafundishe vijana kwa namna ambayo wakitoka pale kwa kweli bado wanajikuta elimu waliyopata haitusaidii. Kwa hiyo hii inatupa hamasa kubwa zaidi ya kuunganisha mafunzo yetu na wazalishaji, na tutaendelea nayo.
Tuko katika maonyesho haya kama mnavyofahamu kwamba maonyesho haya yanajumuisha vyuo vyote vya kati ambavyo vinafundisha vijana mbalimbali kwa taaluma ya uwezeshaji wa kujitegemea kwa wananchi kwa ujumla, yani vijana kwa ujumla. Chuo hiki kinatoa certificate na kinatoa ordinary diploma. Certificate inatolewa kwa masomo ya mwaka mmoja na ordinary diploma ni masomo ya miaka miwili, yani NTA level 4, NTA level 5 na 6. Wananchi au vijana wanaojiunga kwetu, kwanza lazima awe amefaulu, awe na ufaulu wa masomo manne. Kati ya masomo haya manne, moja liwe la sayansi. Hivi tunamwandaa huyu baadaye awe kama ni fire dealer, kwa maana ya kujiajiri yeye mwenyewe, awe na ujuzi wa kufunga vifaa mbalimbali vya zimamoto, kuvifanyia service na pia kutoa elimu. Tumejikita zaidi katika upande wa elimu kuanzia ngazi ya shule za msingi, na sasa hivi makamanda wote wa mikoa wanafanya kazi ya kutoa elimu ya awali ya kuzima moto na kufanya maokozi, ili kwa kutoa elimu hiyo katika mashule kwenye ngazi ya shule za msingi, sekondari na vyuo, hata katika mikusanyiko ya watu kama vile stendi, masoko, mahospitali na kadhalika. Kwa kutoa elimu hiyo tutakuwa tumepunguza majanga ya moto, kwa sababu wananchi watakuwa na uelewa mpana wa kujua nini wasifanye ili moto usitokee, moto hatarishi usitokee, na nini wafanye kama moto hatarishi utakuwa umetokea. Yaani kwa maana kujua vizimia moto, kujua jinsi ya kuufanya moto huo usiendelee na kadhalika. Sasa kosa linalofanyika, wananchi wanapopata matukio haya, kwanza wanaanza kuhangaika na tukio lile. Badala ya kujigawa, hawa watoe taarifa, hawa wanaendelea kufanya maokozi au kuzima moto. Sasa wanapohangaika kuzima moto, moto unazidi kuwa mkubwa. Sisi tunapofika tayari moto umeshakuwa pure oxygen, yani moto umeshakuwa mkubwa. Kwa hivi sasa tunalazimika wakati huo kuzima moto zaidi kuliko kufanya maokozi. Nitoe wito kwa wananchi kwa ujumla wake kujiunga katika chuo chetu cha Jeshi la Zimamoto na Uokoaji ambacho tunachukua raia na askari. Na ninaposema askari ni askari wa majeshi yote. Hao kwa kuwepo kwao katika maeneo ni kama wazima moto shirikishi ambao watatoa maelekezo mapema kabla jeshi la zimamoto halijafika, nini kifanyike, mambo gani yarekebishwe na vifaa gani viwekwe ili eneo husika liwe salama dhidi ya majanga ya moto. Na hawa vijana wanapomaliza katika chuo chetu, kwanza wana fursa kwanza ya kujiajiri wenyewe, kama nilivyosema awali kwamba wanaweza kufanya matengenezo mbalimbali ya vifaa hivi vya zimamoto na uokoaji. Pili, kuna fursa kubwa ya ajira katika viwanda, migodi, umeme, gesi, majengo marefu na kadhalika. Kwa kuwepo kwao huko, Basi tutakuwa tumepunguza kiasi kikubwa sana cha matukio ya kuzima moto na maokozi.